Masiga TV hapa, tuko maeneo ya Greenspan hapa, na nataka nauliza swali simple sana. Ukipewa 50K uache mtu wako, je, utakubali? So bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Toxi kama Muia ama Oscar zote.
Dancer.
Ama dancer siku zote.
So bro, ukipewa 50K uache mtu wako, unaweza?
Ina depend na nani kwanza. Na nanipatia akiniambiaje, naweza muacha na naweza kosa kumwacha.
Okay. Kitu gani inaweza kufanya umwache ukipewa hiyo 50K?
Kama mtu mwenye ananipatia hiyo pesa hiyo 50K ako willing kunipatia dem mwingine. Kani mali kuliko mwenye naacha, nitaacha.
Utaacha.
Hivyo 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 hivyo.
Sasa, so meaning ukipewa mtu mwingine mwenye ni better than mtu wako na upewe 50K utamwacha.
Nitamwacha.
Ukipewa 50K uachane na mtu wako, can you?
No, kwa sababu love is not money and 50K ni kitu naweza make in one day.
Why not? Na what if tukimuuliza alafu aseme 50K na akubali?
Then yeye ni yeye.
Ukipewa 50K uache mtu wako utakubali?
Haraka faster. Hata sitafikiria. 50 na uchumi ya Ruto. Namuacha.
Kwani mtu wako anakuudhi aje?
Aniudhi. Ni vile sasa tuna chase pesa. Ukichase destiny ya msichana, hapo hapo ubaki, hapo umeenda. Msichana. He?
So unasema pesa kwanza, mapenzi baadaye.
Pesa kwanza, money first. Money siku zote, tafuta pesa, pesa siku zote.
Huyo mtu wako kitu gani yenye ilikupendeza kwake first time ukimwona?
Mafurumbanya.
Eh?
Mafurumbanya.
Hiyo ndo nini tena?
Haga, buda haga. Mafurumbanya.
Lakini ukipewa 50K umekubali iende.
Hiyo inaenda. Dem aende tu.
Hi.
Hi.
Kwaje?
Ko poa.
Uko fiti?
Eh.
Unakaa smart.
Asanti.
Nikuulize, if you are given 50K wachana na mtu wako, can you?
No.
Mbona?
Juu anaweza nipea hiyo 50K.
Hadi yeye anajua ukipewa huwezi kubali. Mmekuwa pamoja for how long?
7 years.
7 years. Wow. If you are given 50,000 wachana na mtu wako, unaweza?
50 eka hadi mbao. 50 ni most, 50 ni most. Namuacha mimi.
Bao tu.
Mbao. Teke teke very fast.
Kitu gani nasema unajua una sound nadhifu mpendi.
Unajua mapenzi siwezi kutrust msee ni hard, ni hard, ni hard. So nikiwapo pesa nikiwapo mpoa, nachukua pesa.
Yeye mwenyewe anajua.
Ni wengi.
Yeye mwenyewe anajua.
Sasa najua tu nampenda, najua nitachukua pesa. Alafu hapo hivyo boxing, takutana tu tugawiane, unacheki?
Yeah.
Hivyo hivyo.
At the first place, ni kitu gani yenye ulimpendea mpoa wako ukimeet for the first time?
Macho.
Macho.
Alikuwa na macho rembo. We hizo macho zake zilikuwa zinani attract.
Saa hizi imechange.
Sasa zimechange, amevuta bangi sana. Amevuta bangi zimechange.
So sasa unasema 50K ama 20K is better.
Kabisa hadi 10, hadi 10, nipe tu 10, nipe tu 10 saizi niende hadi.
Mwachanishe.
Nimwache tu.
Guy.
Kabisa.
If you are given 50,000 uachane na mtu wako, unaweza?
Mimi ndachukua juu sina mtu.
Mbona huna mtu?
Tuliachana.
Hivyo tu, why? Who was the problem, yeye ama wewe?
Hakuna, tuliamua tu kunini kufocus yani. Acha niseme tuliachana lakini tuku break up. Tuliachana tu focus kwanza.
So meaning after some time mkiamua kurudiana mtarudiana tu.
Tunaweza rudiana.
Na mtu mwingine akuja saa hii unaweza mpenda ama utamwacha juu kuna mwingine mwenye tayari mna focus on different things.
Mtu mwingine akikuja saa hii. Saa hii maybe a fall, Mister, mimi niko na mtu. Mimi niko na mtu.
Sawa. Sawa sawa. Sasa juu mliamua ku break up kidogo ama kuachana kidogo ndio kila mtu focus on different issues. Unaweza mwambia nini sasa?
Mimi kumwambia kitu ni Kenya tu tuliongea a focus nayo. Si alisema tutulie. Tu focus tu na kutulia saa hii. Asing'ang'ane kwanza na nini. Acha tung'ang'ane kwanza ku nini, kujenga nini yetu kwanza. Maisha ndio saa tupatane. Lakini akipata mtu ni sawa.
Aende.
Yeye aende tu. Mimi ndakuwa father.
Hiyo DM yako mademu akiingia unafanyanga nini?
Mimi. DM. DM yangu mademu akiingia, si tunaongea tu.
Alafu
Si ni hivyo kuongea tu, mimi namshow niko na mtu.
Uliamua ni hivyo hivyo.
Yeah, niliamua ni hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Sasa nasema live, mimi siogopi, niko na mtu.
Aha.
Yeka.
Kwa pia anajua kuna mtu. Usikuwe ni wewe peke yako ndio kuna mtu na yeye hajui.
Mimi nisikuwe najidate, yani najidate tu, yani nime
Yeah. Hope ujidate, si ndio?
Hope sijidate.